Tuwatie moyo. Jingine ambalo nimezungumza kwamba na mambo ya kiusalama ndani ni hatari, kazungumza sana Mheshimiwa Rais, ni swala la vileo. Ni swala la vileo lina unyeti wake, pombe lina unyeti wake kabisa, na ndio maana sisi tumefikia mahali kama bodi ya vileo kwamba na afisa biashara nasikia immediately tushakubaliana na vyombo vya usalama vilikuwepo. Acha ziara za robo, tutaanza ziara za kawaida usiku. Na tunapokwenda tumesema diwani wa kata hiyo lazima ashirikishwe, awepo ili kupita eneo hadi eneo. Lakini ndugu zangu, kabla sijalisema hilo, niseme tu nadhani hili nimalize kabisa la pombe. Pombe jamani, hata waheshimiwa wanajua, watu wa vyombo wanajua, ziko baa zinakwenda mpaka usiku wa manane, mpaka asubuhi zinakesha. Na watu wamejaa kweli kweli, wameshindwa kuelewa hapa ni vipi. Yaani watu ni kula vitu kwenda mbele. Hakuna kulala. Na ndio maana Dar es Salaam inakuja kubadilika. Kama umeona mkuu wa mkoa amefanya ziara za usiku kuangalia hali halisi, ikiwa ni kama ni kutengeneza pilot, je, tunaweza kufanya biashara mpaka asubuhi? Si ndio? Dar es Salaam ni jiji lenye watu zaidi, tutakwenda milioni 7 sasa. Ndio mama wa Tanzania nzima. Saa 2 usiku watu tena kulala, haiwezekani. Majiji ya wenzetu mbona wanakesha? Sisi hapa kuna nini? Lazima tuone kama tunaweza kwenda mpaka usiku, watu wananunua nguo, watu wananunua nini, watu wananunua. Tumefanya ziara hapa Mbezi peke yake na mkuu wa mkoa, na nampongeza sana Mheshimiwa Chalamila. Mbezi stendi ya Malamba Mawili saa 8 usiku ndio kwanza mandazi yanawikwa, watu wamejazana daladala zinakwenda, bajaji zinakwenda, watu wanakwenda wapi? Yaani watu hawajali kama ni usiku au na wakujua kama wanakwenda. Ziara ya ghafla hiyo usiku watu wanafanya kazi. Kwa hiyo watu, mambo ya usiku sasa ndio kuja kwa ajili yetu na Dar es Salaam. Tunaelewana jamani? Mbezi stendi ya Malamba Mawili mpaka watu wanakesha na hakuna maovu pale. Hakuna kubakana, hakuna simu kamchungulia mwenzake namna gani, hakuna. Watu kwenye biashara wanafanya kazi, wangu wanauza, wakanda wanauza, mandazi wanauza. Mkuu wa mkoa akanunua mandazi ya 150,000 tu, kala mandazi yote pale, watu wanagonga kazi kwenda mbele. Lakini muelewe, mtu anapojenga baa bwana, watu wanaona ukumbi wa milioni 20, 50, 60. Wewe unafikiri unakuja kunywa mende pale, wanakuja kunywa binadamu pale. Na Dar es Salaam ikifika saa 5 usiku ndio watu wanaingia ukumbini pale kwenye baa. Lakini na wenye baa wamejiongeza, wameweka wanawake wazuri sana mle ndani. Si mnawaona nyinyi mnaenda, si hamuwaoni huko? Ukifanya sana hata mke wako utaachana naye nyumbani, hata Mungu nakwambia. Kwa jinsi binti anavyokuhudumia pale vizuri kabisa. Weupe si wanaotoa wapi? Ha? Hai mpaka mimi napita nakimbia pale kwa sababu bwana, unakimbia kabisa pale. Sasa jamani, tukubaliane kwamba maendeleo yako na hivi vitu vipi. Ila sisi watulipe kodi zetu. Na ndio maana sisi tumesema atakaye kwenda mpaka saa 9 usiku tutamtoza kiwango zaidi 50,000 atulipe kama anakwenda mpaka saa 9 usiku. Mwisho ni saa 5, mwisho ni saa 6, ndio sheria. Jumamosi, Jumapili na sikukuu mwisho saa 6 usiku. Siku za kawaida ni saa ngapi? Saa 5 usiku. Lakini kama unataka kuendelea tulipe kodi yetu. Na watu wamelipa bwana, ili wafike saa 9 usiku. Na hakuna ngumi pale. Starehe tu, watu wanakula vitu vyao. Lete maji yanakwenda. Lete nyama, make pombe na nyama. Lete kachumbari, mambo yanakwenda, kuku anakwisha, kitimoto inakwisha, mbuzi wanakaa kwenda kazi. Sisi hawa. Sasa Mheshimiwa Laizer, tutapita, tutaona, lakini kwa kweli Dar es Salaam watu mastarehe yapo na pesa ipo. Mambo hizi kwenda pale unapiga raundi kwa rafiki yako na kuongea raundi, haiwezekani. Kila anayekwenda ana fuba lake, mambo sawa. Kwa hiyo uchumi ni mzuri. Huna uchumi utaenda baba wafanya kitu gani? Ukabandika na. Kwa hiyo mimi niseme kama mwenyekiti wa bodi ya vileo, mi pombe sinywi, ni Muislamu, lakini naweza nikakaa hapa mpaka saa 8, saa 9 na mimi nasikilizia mambo jinsi dunia inavyokwenda. Unajua mwingine unapata kule.
Ingia nyumbani kwako ukapata mambo ya dunia, haiwezekani. Kwa hiyo jamani, baada ya kusema niombe kile kibubu sasa cha barabara kiongezeke kule, mmesikia? Na watu wa vyombo mnasikia? Watu wa vyombo si mnasikia? Sisi kule milioni 13 sio milioni 20. Kwa hiyo hata ukinitaka nielezee mchakato wa mambo haya na haya ni katika milioni 13. Si ndio jamani? Msije mkauliza mbona tuliambiwa 20 lakini hapa inakuja 13 vipi? Ile 6.5 waishaila TRA kalanda. Nini ile? Service levy imelambwa, alafu na nini tena? Withholding tax imelambwa, tayari ishaondoka. Kwa hiyo vyombo mjue huko ni 13.5. Ndio barabara hiyo, ichonge barabara, ilete kifusi, ilete rola, ilete nini? Wapi? Ila sisi tunapambana kwa sababu ni halmashauri ya manispaa ya Ubungo, na tumekubaliana hiyo itakwenda kila mtaa milioni 20.